Mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko kwa maeneo ya Feri. Kama ulivyosikia msemaji amesema kwamba tuko katika uzinduzi kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Nashukuru Mungu, mapokezi Feri yamekuwa vizuri, hamasa imekuwa kubwa, dalili njema zinaonekana asubuhi. Hakika kwamba hii inaonyesha dhahiri shahiri Simba Sports Club kwa mara ya kwanza anakwenda kutinga nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa mwitikio huu wa mashabiki wa Simba na leo ikiwa ndio siku ya kwanza kabisa ya hamasa, kwa upande wako unazungumziaje na matarajio yako ni yapi na matumaini ni yapi?
Mara nyingi nasema kuna mapenzi na kuna mahaba. Haya ni mahaba ambayo mashabiki wa Simba wameonyesha na wanachama wa Simba, hususan watu wa Feri. Na isitoshe na kwamba watu wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mfungo, si ndio? Lakini angalia namna ambavyo watu walivyojitokeza kuja kusupport team, kuja kuungana na semaji katika siku ya kwanza leo uzinduzi kuelekea katika mechi yetu ya Al Ahly. Kikubwa siku zote wataalamu wanasema kati ya msemaji na msikilizaji, msemaji huwa anapata faida zaidi kuliko nani? Kuliko msemaji. Kwa kikubwa sisi wasikilizaji tumepata faida. Kikubwa ambacho alichozungumza msemaji wetu, kuona namna ambavyo tunakwenda kuujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Tulipeleka maombi kama mashabiki, tulipeleka maombi kama wanachama, tulipeleka maombi kama wapenzi, kuambia viongozi wa Simba tunatamani kuona namna ambavyo tiketi zinauzwa mapema. Viongozi wa Simba tunawasifia kwa hili, kwa sababu wasikivu, tiketi zimeanza kuuzwa kabla ya wiki mbili za mchezo. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, kikubwa kimsingi maombi yetu tuendekeni yametekelezwa. Kikubwa twendeni sasa tukaonyeshe namna ambavyo tulivyokuwa tunahitaji kuona tiketi zinauzwa mapema. Mimi naamini wana Simba watakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watachukua tiketi zao mapema, na hii tunakwenda kutengeneza rekodi nyingine upya. Niwaambie viongozi wa Simba, niwahakikishie viongozi wa Simba, nimwambie msemaji wa Simba asiwe na hofu. Tunakwenda kuweka historia kabla ya wiki moja tiketi zinakwenda kuisha.
Sawa.
Mashabiki wa Simba wako tayari, wako sawa sawa, na siku zote mashabiki wa Simba sio watu wa kuteleza, ni mashabiki ambao tunaojiweza. Tunakwenda uwanjani kwa pesa yetu, hatutajiri ya ofa kusema labda fulani amenunua tiketi 300, amenunua tiketi 400. Tunajiweza. Leo mmekuja waandishi wa habari, mmeliona soko la Feri, mmeona wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba wa Feri, ukiona sura zao ni watu ambao wanafanyaje, wanaojiweza. Naamini watachukua tiketi zao, tutakwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tutakwenda kumuua Mwarabu na tutakwenda kumtoa nje ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunachokiamini mashabiki wa Simba, tunachokiamini wanadamu wenye akili timamu, chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zilizopo katika Simba Sports, tunakwenda kufanya hicho ambacho kila mwana Simba anatarajia kukiona.
Sawa, pamoja na hivyo KISUGU, tumeona mapokezi yamekuwa ni makubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa upande wa mashabiki. Kwa upande wa timu hivi sasa iko visiwani Zanzibar ikijiandaa na mchezo huu mkubwa. Kwa upande wako, matumaini yako, neno lako kwa timu ambapo iko kule?
Kwanza niipongeze management ya Simba kuipeleka timu Zanzibar. Baadhi ya watu wengi wanahoji kwa nini Simba imekwenda Zanzibar. Niwaambie tu kupitia nyinyi vipaza sauti vyenu, Zanzibar ni moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sehemu sahihi ya kwenda kumfunga Mwarabu na kumtoa nje. Tumefuata baraka za wazee wa Zanzibar, wameipokea timu vizuri, wazee wameenjoy, wamepiga dua na wanasema kwa namna yoyote ile Simba anakwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia facilities za Zanzibar kwa mchezo wetu vinaruhusu. Mechi yetu msemaji amesema tunacheza saa 3 usiku. Uwanja wa Amani hivi sasa katika viwanja bora katika bara la Afrika ukihesabu vitano, uwanja wa Amani Zanzibar upo, umekizi vigezo vya nini? Vya FIFA, umekizi vigezo vya CAF, na ndio maana Simba tumekwenda kuweka kambi kule. Najua tutapata muda mzuri wa kupumzika na tutapata wakati mzuri wa kufanya mazoezi, aidha iwe asubuhi, iwe usiku, iwe saa 2 ya usiku, iwe saa 7, iwe saa 8. Kwa hiyo mimi kwangu kama shabiki pamoja na mwanachama wa Simba, kupeleka timu Zanzibar nimeafiki, na sio mimi, wana Simba wote wa Tanzania wafanyaje? Wameafiki. Kikubwa tutasimama dua na sala kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Bwana KISUGU, tumesikia waziri wa utamaduni, sanaa na michezo mzee Damas Ndumbaro akitilia mkazo msimamo wa serikali ya Mama Samia kuhusiana na masuala ya kusapoti wageni. Na jana tena kwenye pale tuko Serena, Ndumbaro akarudia tena kwamba ni haitakiwi kabisa kuonekana. Mnakwenda kwenye mchezo wenu tarehe 29, lakini wenzenu wana mchezo tarehe 30. Rai yako kwa mashabiki wa hivi vilabu vikubwa viwili ni nini?
Kwanza niipongeze sana serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kumteua Mheshimiwa Ndumbaro kuwa waziri wa michezo. Siku zote mwenye akili timamu huwa asubiri aambiwe katika jambo jema. Irudie au umenielewa?
Rudia. Rudia baba.
Siku zote mwenye akili timamu huwa asubiri aambiwe katika jambo jema. Wanachama wa Simba na mashabiki wana akili timamu.
Toka Mungu aitengeneze dunia hakuna mwanachama wa Simba aliyewahi kwenda kuipokea timu yote upinzani kwenye nchi hii. Maana yake sisi tuna akili timamu. Tulikuwa hatusubiri tuambiwe na mheshimiwa waziri. Na siku zote ukimwona baba anasema katika nyumba tabia hii sipendi, maana yake kuna watoto wenye tabia wanafanyaje? Wanafanya. Wenye kuambiwa wamesikia. Mheshimiwa waziri kwa itifaki hawezi kutamka hadharani kwamba mtoto wewe ndio umefanya hili. Kuna muda mwingine anaweza kufanya kwa mafumbo ili liende kwa yule ambaye aliyekusudiwa kufanya ile nini? Lile jambo. Nendeni mkaambia kina Godi Yanga. Waziri kawaambia yeye wao. Nendeni mkawaambia kina Haji Manara, sio siri, wameambiwa wao. Waandishi nanyi mnachangia katika hili. Mngechukua muda mrefu kuambia hawa, ushahidi wa picha zipo. Sisi kama mashabiki wa Simba kwa niaba yao tumemsikia mheshimiwa waziri, na tamko waziri ni tamko la serikali, na sisi toka mwanzo hatuna tabia hizo. Tutakwenda kuiunga mkono timu yetu, tutakwenda kuisupport timu yetu. Na niwaambie tu washabiki wa Simba, niwaambie mashabiki wa Simba, ukiona jambo linakukera juu ya timu nyingine, kaa nyumbani.
Asisogee kabisa uwanjani.
Hakuna sababu ya kusogea kwenda kumsupport mtu. Ndumbaro akisema Mama Samia amesema.
KISUGU, pengine mmesema nyie hamuhusiki, lakini mwalimu alituonyesha picha yako wewe pamoja na Mwakitalima, ushahidi wa picha upo kwamba nyie mlikwenda kuwapokea TP Mazembe. Vipi mnasema hamuhusiki?
Kwa mara ya kwanza wakati naona ile interview nilicheka sana. Kumbukumbu yangu ikanijia Rais Benjamin Mkapa alivyozungumza juu ya waandishi wa habari. Mtoto mdogo kazaliwa juzi na kuingizeni kingi. Na kana mbele ya kamera, sio picha yangu
Wala yule sio Mwakitalima, sio wewe.
wala sio mimi.
Yule sio wewe kabisa.
Najizungumzia mimi, swali limekuja kwangu KISUGU.
Ile teknolojia ile.
Mungu toka aanze kuitengeneza dunia, sio timu ya Ulaya, timu nyingine Afrika, wala sio timu kutoka Tanzania. Ukiondoa Simba Sports, sijawahi kuvaa jezi ya timu nyingine. Cha ajabu, kwa nini mnaingizwa kingi waandishi na mtoto mdogo? Nani alifanya research akajiridhisha kwamba KISUGU? Kaja kaitingisha KISUGU, mmemuona huyu? Na nyinyi waandishi mnampeleka mic, tuna kamera, si ndio? Kwa hiyo mmetiwa kingi na mwalimu.
Kisura yako ile KISUGU.
Nasema mmetiwa kingi na mwalimu. Ukileta ile picha ukathibitisha sura yangu na kwenda kukupa eka 3 za shamba Mkugilo.
Kwamba ile picha imetengenezwa, si ndio tafsiri yako?
Ukileta na kuthibitisha ukasema huyu KISUGU, nakupa eka 3 Mkugilo za kwangu, firibiladi inkana intadi ila murwa. Kijiji hakina shida wala hakina mashaka.
Sawa, KISUGU, mmekutana na Al Ahly katika hatua nyingi kwenye makundi, kwenye African Football League, lakini changamoto imekuwa ni kuwatoa kwenye mashindano. Kwa upande wako msimu huu unasemaje KISUGU?
Kwanza tunaheshimu Al Ahly. Ni klabu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika. Unapozungumzia Al Ahly ni bingwa 10 mara 11 katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unapozungumzia Al Ahly ndio timu ambayo imekusanya mataji mengi kuliko timu nyingine yote kwenye bara la Afrika. Unapokwenda kuzungumzia Al Ahly ni klabu ya pili kwa kukusanya mataji duniani baada ya Real Madrid. Tunawaheshimu lakini hatuwaogopi. Kuna muda mwingine hata paka ukimfuga ndani ya nyumba kuna muda anachoka.
Anakuzoea.
Si ndio? Waandishi, tunakwenda kumfunga Al Ahly na kumtoa nje ya mashindano. Kwanza tunamjua, tumemzoea. Leteni rekodi kwenye mechi 6 zilizopita.
Sare 2, ushindi 2, ushindi 2 kule.
Mmevuta rekodi.
Shida inakuwa sio kwenye
Japokuwa na kumheshimu kwake.
shida imekuwa sio kwenye kumfunga, shida imekuwa kwenye kumtoa mashindanoni. Kama mnashinda.
Wakati umefika.
Wakati anafika.
Siku wakati umefika. Siku zinakaribia. Tarehe zinahesabika. Hakuna mwanzo mwisho Al Ahly katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu umefika.
Sio kwa na mwisho.
Na kaburi lake Benjamin William Mkapa. Watakaohusika kuzika hiyo maiti ni wanasimba wote waliokuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watakaingia katika kaburi ni wale ambao watakaofika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunakwenda kumzika Al Ahly. Ametaka ndio hivyo, akutaka ndio hivyo.
Kapumzike. Funga 8 leo kapumzike.
Umeishiwa?